Naam, natumai buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa ya ukingoni kabisa mwa mwaka 2013, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba amekabidhi rasimu ya pili ya katiba kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na kwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Akiongea mara baada ya kukabidhiwa rasimu hiyo leo jijini Dar es Salaam, Rais Jakaya Kikwete ametumia fursa hiyo kuwapongeza wananchi kwa ushiriki wao mzuri wa utoaji wa maoni katika rasimu ya katiba na kuwatahadharisha wanasiasa kutokuwa na msimamo wa kichama ili kufanikisha kupata katiba mpya.
Naamini kwamba mfano mzuri wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba utawaongozi wajumbe wa Bunge maalum. Wakifanya hivyo, wataihakikishia Tanzania katiba ambayo italinda muungano wetu na umoja wetu, itakayopanua na kuimarisha demokrasia yetu, katiba itakayowezesha haki za wananchi wetu kulindwa, katiba itakayoimarisha utendaji wa taasisi zetu za umma na za binafsi na kuleta maendeleo endelevu na ustawi wa Watanzania wote.
Serikali zetu zimeweza kujifunza zaidi kuhusu kero na changamoto za mambo ya muungano na yale yasiyokuwa ya muungano ambayo yanagusa maisha ya wananchi wote katika mambo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, kama yalivyoelezwa walipokuwa wakitoa maoni yao wananchi wenyewe. Tunawashukuru wananchi kwa kutumia fursa hii ya kutoa maoni kwa kueleza mambo muhimu kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Awali akizungumza kabla ya kukabidhi rasimu hiyo, mwenyekiti wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba Jaji Joseph Sinde Warioba amesema tume imefanya utafiti kuhusu muundo wa muungano na kufikia uamuzi wa kupendekeza muundo wa serikali tatu ili pande zote mbili ziwe na usawa.
Tatu ambao unaonekana kukidhi matakwa ya Watanzania walio wengi, na pili, kushughulikia ipasavyo mengi ya matatizo na malalamiko au kero za muungano. Tume inatambua kuwa muundo huo nao una changamoto zake. Ili kujikinga na baadhi ya changamoto hizo, tume imependekeza mambo matatu. Jambo la kwanza ni uraia. Tume inapendekeza uraia uwe mmoja.
Tuendelee na Kurasa. Zaidi ya asilimia 50 ya maji safi yanayosafirishwa kuja jijini Dar es Salaam nchini Tanzania hupotea kabla ya kufikia mteja, hali inayochangiwa na uchakavu wa miundombinu na wizi wa maji. Hayo yameelezwa leo na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa huduma ya nishati na maji nchini Tanzania EWURA, Bwana Haruna Masebu, wakati akielezea ripoti ya utendaji wa mamlaka maji safi na taka nchini kwa mwaka 2012-2013, huku jiji la Dar es Salaam likionekana kuwa na kiwango kikubwa cha upotevu wa maji.
Kwenye mji wa Dar es Salaam yenyewe sio 35, ni 55, asilimia 55 yanapotea. Sasa huu upotevu matokeo yake ni kwamba maji hayatoshi. Kwa wastani katika miji yote maji yanaweza kupatikana kwa masaa 17 tu kwa siku badala ya saa 24 kwa wastani. Kwa hiyo kuna tatizo hapo, na tumesema kwamba waiwekeze kwenye kujua kinachoendelea. Kama ni miundombinu mibovu irekebishwe. Kama ni wizi kufunga maji vibaya warekebishe. Kama ni mita, watu hawana mita wanatumia vibaya, wafunge mita. Kwa hiyo ndio mbinu tatu hizo za kupunguza upotevu wa maji.
Na juhudi zilizopo ni aina mbili: kuongeza kwanza maji kwa kupanua vyanzo, na mpaka sasa tunakusudia kuongeza maji kwa kiwango cha lita milioni 420 ifikapo mwishoni mwezi wa Juni 2015. Kuanzia mwezi Machi mwakani 2014 kutaongeza lita milioni 90 kutoka Ruvu chini, na kuna lita nyingine milioni 112 kutoka Ruvu juu, na baadaye tutapata lita milioni 260 kutoka Kimbiji. Jitihada ya pili ni kupunguza upotevu wa maji ambao unakaribia kufikia asilimia 50 kwa kuziba na kubadilisha mabomba kwenye maeneo yale ambako kuna mabomba machakavu na ambako mabomba hakuna, tunaweka mabomba mapya. Lakini vile vile kudhibiti wizi wa maji kwa wale watu wanaokata mabomba ili kujipatia maji na wizi wa maji kwa ajili ya kibiashara.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya usafiri katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani na nchi za jirani cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania imerejea katika hali ya kawaida licha ya wasafiri kuendelea kulalamikia bei ya nauli kuwa juu katika msimu huu wa sikukuu za mwishoni mwa mwaka. Wakiongea na Kurasa, wasafiri katika kituo hicho wamesema hakuna shida ya usafiri kutokana na uwepo wa mabasi mengi yanayokwenda mikoani, hivyo wameiomba mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA kuendelea kusimamia upandaji holela wa nauli.
Ushauri wangu naambia kwa watu wa hali ya chini kama sisi, kama kipindi cha sikukuu wasio wanatupandishia nauli.
Kwa vile watu hatulingani uwezo. Umeona? Utakuta mtu unasafiri unaelekea sehemu kuna shida, uendi kwa ajili ya sikukuu, kwa hiyo wanatupa shida.
Lakini magari mbona ni mengi ya Tanga unaitiwa, Morogoro. Hivi kama hivi tupo nyingi tunafanya kugombewa, yani na bei ni moja tu, ni nzuri tu. Hamna alopandisha bei, maana tunatembelewa mpaka humo, mtu unauliza umetoa shilingi ngapi? Unataja bei ni ya kawaida ile ile, hamna iliyozidi.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.